Hapa mkoani Rukwa kwenye tawi la Yanga kumetokea na barua ama imesambaa barua kwamba katibu mkuu wa tawi hilo la Yanga mkoa wa Rukwa amejiuzuru, na sisi tukapata nafasi ya kuzungumza naye atueleze sababu hasa ambazo zimemfanya ama zilizopelekea ye kujiuzuru ni zipi.
Mm.
Zaidi tumsikilize huyu hapa Riziki akielezea nini kilichomfanya hadi yeye ajiuzuru katika nafasi hiyo.
Sana ni majukumu tu ya kifamilia, alafu kwa muda mrefu sasa nitakuwa nje ya mkoa, kwa hiyo nikaona shughuli za ukatibu kwa ofisi ya Yanga kifamilia. Kwa hiyo hakuna shida, tumeshirikiana vizuri na wanayanga pamoja na viongozi wenzangu tangu nikiwa mhamasishaji mpaka kuwa katibu. Lakini kwa hiyo nafasi kujiuzuru ni kufuata tu kanuni na mwongozo wa katiba ya Yanga kwamba mtu anapokuwa labda na majukumu basi anaweza kuupisha au kuambia uongozi utafute katibu mwingine. Hivyo kwa mimi hakuna shida yoyote, nitaendelea kuwa mwanachama, nitakuwepo nikirudi safari zangu ambazo nitaanza kusafiri kesho kutwa, tutaendelea kuungana katika kuliendesha gurudumu katika maendeleo ya ofisi yetu ya tawi ya Yanga mkoa wa Rukwa. Lakini kwa upande wa nafasi ya ukatibu kidogo hiyo nimepisha kiti kipo wazi na tayari taratibu zinaendelea za kutafuta katibu mwingine. Kwa nia nzuri tu, ni majukumu ya kifamilia, nimetingwa sana. Kwanza saizi kwa kipindi hiki mwezi mzima nauguza, kwa hiyo sijakuwa karibu sana na ofisi ya tawi na sijakuwa karibu na kukaa kwenye kiti cha ukatibu. Kwa hiyo kidogo nimetingwa sana sana sana. Mambo yameenda vizuri. Mimi nawashukuru tu wana Yanga kwa Rukwa, tulikuwa pamoja nao viongozi wenzangu, tulikuwa kushirikiana hadi kufika hapa kama barua yangu ilivyojieleza ya kutoa taarifa ya kujiuzuru. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wana Yanga mkoa wa Rukwa kwamba mimi sio katibu tena wa Yanga mkoa wa Rukwa, nimebaki kuwa mwanachama kama wanachama wengine, na nimeondoka hiyo nafasi kwa nia nzuri, wala hakuna lolote, ni majukumu tu ya kifamilia ndio ambayo yamenipelekea kwamba angalau sasa niwe huru kidogo.
Bana, sasa huyo ni aliyekuwa katibu wa upande wa Yanga kwa mkoa wa Rukwa Riziki akieleza sababu zilizomfanya ajiengue katika nyadhifa hiyo. Lakini kwa upande mwingine pia tukapata nafasi ya kuzungumza na viongozi wengine wa klabu hiyo ya Yanga wakati baada ya kupata maelezo kutoka kwa Riziki ambaye alikuwa katibu wa Yanga kwa mkoa wa Rukwa. Huyo hapa Mzee Silanda anaeleza nini kilichosababisha Riziki kuondoka kwenye kiti ambacho alikabidhiwa na wanayanga.
Kwenye uongozi hakuna ugomvi, tuko vizuri, ni mambo ya familia tu na shughuli zake za kibiashara.
Na ombi la katibu kujiuzuru mlilipokea lini kama viongozi?
Mbona ni la muda mrefu.
Kwa mujibu wa katiba mpya ya Yanga, utaratibu uko vipi ili kuhakikisha kwamba mnapata mbadala wa katibu aliyejiuzuru?
Maelekezo yako taifa. Mimi sio mwongeaji mkuu, maelekezo yote yako taifa. Kwa hiyo naomba mtuachie hapo, kwa sababu sio kila kitu kinakwenda kwenye vyombo vya habari na mambo mengine yanakuwa ni ya ndani.
Sasa ni nani ambaye anaweza katolea majibu hili?
Mtu wa kumpata ni mimi mwenyewe, maanake mimi ndio mwongeaji mkuu. Mtupe subira.
Kwa nafasi iliyoachwa wazi, nani atakuwa anaongoza ofisi yake?
Kwa mujibu wa katiba na kanuni za Yanga, ndio maana kuna katibu na katibu msaidizi. Shughuli zote zinaendeshwa pada. Shughuli anayofanya katibu ndio shughuli ile ile anayofanya katibu msaidizi. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoharibika. Tutaendelea kufanya na katibu msaidizi mpaka hapo maagizo kutoka taifa yatakapotoka kwamba sasa uchaguzi
Bana, sawa, huyo ni Mzee Silanda akielezea namna ambavyo hali ilivyo na kazi ambayo alikuwa anaifanya Riziki kama katibu mkuu wa Yanga mkoa wa Rukwa, basi itabaki inasimamiwa na katibu msaidizi. Mwanzo kuna watu walisema chanzo cha kuondoka kwa Riziki basi ni ugomvi ambao uko ndani ya uongozi wa Yanga kwa mkoa wa Rukwa, lakini yeye ametoa ufafanuzi vizuri na ameeleza nini ambacho kimemfanya aondoke kwenye kiti ambacho alikuwa nacho. Lakini pia Mzee Silanda naye ameeleza vizuri kweli kweli namna ambavyo walipokea hali, lakini pia akaeleza kwamba hakuna ugomvi wote ambao ulikuwepo kwenye uongozi.
Mm.
Fukufuku la watu kuondoka kwenye viti, hii inakuwa na maana gani na picha gani kwenye vilabu?
Sasa fukufuku picha yenyewe huwa inakuja kulingana na sababu, kwa sababu sehemu yoyote ile mambo huwa yanasemwa, wanasema inavyosadikika na kuna inavyosadikika na inavyotakiwa kuwa. Inavyotakiwa kuwa, tumepata uthibitisho rasmi kutokea kwa yule ambaye alikuwa ni katibu, aliyekuwa katibu kwa maana ya Riziki. Of course ameweka wazi kwa maana ya kwamba ni changamoto kubwa za kifamilia na yeye hatokuwepo ndani ya mkoa kwa muda mrefu, kitu ambacho kitakwenda kuathiri Pengine ufanisi ama utendaji wa ofisi ya tawi la Yanga mkoa wa Rukwa.
Tendaji.
Ni sababu ambazo unasema ni huwezi ukazipanga kama zilikuwepo natural disaster. Ndio maana hata kama inapopangwa ratiba ya ligi kwa msimu mpya huwa wanaacha room ama nafasi ya majanga ya asili ambayo huwezi ukapanga kwamba mwezi fulani labda kama ilivyotokea kwa COVID-19 na nini. Kwa ni sababu zisizo za kifamilia ndizo ambazo zinamfanya kutokuwepo ndani ya tawi la klabu akiwahudumia wanachama na wapenzi wa Young Africans wanaopatikana mkoani Rukwa. Na kwenye ishu ya replacement kwa maana mbadala, uzuri kila kitu kimewekwa wazi kwa mujibu wa katiba. Watasubiri tamko rasmi kutoka kwenye kamati kuu ambayo iko jijini Dar es Salaam ama makao makuu, wao ndo watatoa go ahead lini ambapo mnahitaji kufanya uchaguzi, na hapo ndipo ambapo aidha ataanza kukumbukwa yule.